Sisi hatuchukui watu kutoka kwenye magazeti wewe. Sisi mchezaji tunamfuatilia. Mukwala tuna faili lake muda mrefu mno. Unajua kitu kimoja ambacho tumeimprove kwenye eneo letu la usajili, hatuchukui mchezaji mwenye mafanikio ya msimu mmoja. Tunachukua mchezaji at least awe ameprove kwa misimu miwili. Ndio kitu ambacho tunafanya, kwa sababu msimu mmoja inaweza kawa ni fluke. Kutana na bahati nduluti wa ukawa top scorer, inawezekana. Sasa hatuchukui mchezaji wa aina hiyo, tunachukua mchezaji mwenye consistency, yani mwenye mfululizo wa matokeo mazuri. Yanaweza sio mazuri sana. Mukwala alikotoka Ghana sio mfungaji bora, ni mfungaji bora namba 2, lakini Mukwala ana wastani wa kukupa magoli 10 plus kwenye kila msimu. Hiyo ndiyo consistency na sio bahatisha nduluti. Ndio maana tukaenda kwa Steven Mukwala, mashine kutoka Uganda hapo, bonge moja la baba. Na Waganda vile vile ndani ya Simba wana historia nzuri ya mafanikio. Hakunaga Mganda amewahi kufeli hapa. Waganda wengi wamefaulu hapa. Akina Juku, umeona, cheza Emmanuel Okwi, mfalme wa kudumu wa Simba, mfalme wa kudumu wa Simba Emmanuel Okwi, amecheza hapa. Engineer software Tadeo Lwanga. Mukwala ni matured player. Kwanza umri wake unamruhusu kufanya kazi. Umri wa miaka 24, 25 ndio umri wa mpira haswa haswa. Mukwala ni mchezaji ambaye analijua goli vibaya mno. Umri wa miaka 24 maana yake ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kugongana, ana uwezo wa kufanya chochote uwanjani kwa sababu umri anao na nguvu na. Lakini Mukwala ni mchezaji ambaye ana jicho la goli, yani analijua goli vibaya mno, ana uwezo wa kufunga kwa aina yoyote, nguvu anayo, lakini kama haitoshi urefu aliyokuwa nao ni advantage kubwa mno kwa wapinzani, na kama haitoshi ana skills ya hali ya juu mno. Najua watu wengi wamezoea mshambuliaji anaweza kufunga abaki yeye na kipa afunge, lakini kwa Steven Mukwala ni aina ya mshambuliaji ambaye ana skills kubwa mguuni ya kumiliki mali. Naye Steven Mukwala tumemfuatilia kwa muda mrefu kabla hata hajaenda Ghana, tukajiridhisha ya kwamba hii mashine inaweza ikatufaa Simba Sports Club kwa ubora aliyokuwa nao. Akienda kusimama na Freddy Michael funga funga, ama kama ataanza moja akabaki moja, nyuma yao anakaa Joshua Mutale, pembeni Kibu, winga moja anakula Kibu, winga moja anakula Joshua Mutale. Chini hapa namba 8 kuna mashine mpya inakuja, nitakwambia. Alafu nyuma yao chini hapa kuna kiungo mkabaji anakuja. Simba tunajenga mpya. Mbele yake kwa maana namba 9 anasimama Steven Mukwala, anababaisha pale dakika 60, anafunga goli 2, anatoka anaingia Fred Michael funga funga. Msimu ujao ndugu zangu, wana Simba, utakuwa ni msimu wa faraja mno.
Tuyahifadhi maneno ya semaji la Kafu. Msimu ujao wana Simba utakuwa ni msimu wenye faraja mno.
Sports Arena.